Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kabla sijaendelea, napenda nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana kwa kutekeleza vyema majukumu ya uongozi katika maeneo yenu. Natambua wengi mmejitahidi sana. Kwa namna ya pekee nawapongeza kwa kukiwezesha chama chetu kupata ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana, ambapo CCM ilishinda kwa zaidi ya 99%. Hongereni sana. Natambua kuwa kwa sehemu kubwa ushindi huu umetokana na jitihada zenu, hususan katika kusimamia mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao wanakubalika na kupendeka. Lakini kwa kweli hii ni dalili nzuri pia kwa chama chetu kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu wa 2020, mwezi Oktoba. Wale wengine wataendelea kuisoma namba, na huu ni matumaini yangu. Niwapongeze pia, asante, asante. Niwapongeze pia kwa kusimamia vyema utekelezaji wa mageuzi tuliyofanya ndani ya chama kimuundo, kiutendaji na kiuchumi. Mageuzi haya yamechangia kwa kiasi kikubwa kukirejesha chama kwenye misingi yake na kukiimarisha zaidi. Kila mwanachama sasa anaona fahari kuitwa mwana CCM, na hatuogopi tena hata kuvaa magwanda yetu ya kijani mahali popote, iwe mitaani, iwe sokoni, iwe hata kwenye harusi, bado unaweza ukavaa, hakuna chochote cha kuogopesha. Lakini haya yote yanatokana na ukweli kwamba sisi wana CCM tumejitathmini, tukatambua tulipotoka na kuamua kurejesha kwenye misingi iliyowekwa na waasisi wetu. Mathalani, kwenye eneo la fedha na uchumi tumeweza kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuhakiki na kurejesha na kuthaminisha upya mali na rasilimali za chama na jumuiya zake. Jitihada hizi zote kwa pamoja zimeongeza mapato ya chama kutoka shilingi bilioni 46.1 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 59.8 mwaka 2018-19, sawa na ongezeko la 30%. Muhimu zaidi, baada ya kuanza kuthaminisha upya, yani evaluations, mali za chama katika mikoa 13 thamani yake imeongezeka kutoka shilingi bilioni 41.033 mwaka 2016-17 hadi bilioni 974.66 hivi sasa, sawa na ongezeko la asilimia 2275.3. Na hii ni kwa mikoa 13 tu, bado mingine tunaendelea. Natambua kuwa mali na rasilimali nyingi za chama na jumuiya zake zipo kwenye mikoa na wilaya mnazoziongoza, na kwamba ninyi viongozi mmetoa ushirikiano mkubwa kwa timu mbalimbali za uhakiki na mali na rasilimali hizi. Ninawashukuru sana na ninawapongeza sana. Hivyo mafanikio haya yote yanatokana na jitihada zenu kubwa kama viongozi wa chama kwenye mikoa na wilaya zenu, na sina budi kuwapa pongezi za dhati kabisa kwa jitihada hizo. Na kwa mwelekeo huu, nina uhakika mapato ya chama chetu yataendelea kuongezeka kwa kasi na tutaweza kugharamia shughuli mbalimbali za chama ikiwemo kampeni za uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Hatutaki chama kikubwa kama hiki kiendelee kuwa ombaomba na kuwategemea matajiri wachache ambao baada ya Milikisha chama na kukiweka mfukoni mwao. Na wahakikishia ndugu zangu viongozi, sitaruhusu hilo litokee kwenye kipindi cha uwenyekiti wangu. Hiki ni chama cha Watanzania wote na sio kikundi cha watu wachache. Lakini muhimu zaidi, mbali na kuweza kumudu gharama za uendeshaji wa chama, tunataka tufikie hatua ya kuboresha maslahi ya watumishi wa chama ambayo kwa sasa ni madogo sana. Tutakapokuwa na mapato mazuri, miradi yetu ya chama itakapoanza kuzalisha vizuri, tutaingia sasa kwenye swala la kuboresha maslahi ya watumishi wa chama. Hii nayo ni dosari kubwa. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu, tulipounda tume ya ndugu Bashiru, yaliyojitokeza ni mambo mengi ya ajabu. Yako mengine hatukuyazungumza. Chama hiki ni tajiri, lakini mali zake zilitumika ovyo. Leo ninajua Channel 10 iko live, lakini Channel 10 hii ilikuwa si mali ya chama, nayo ilishapotea. Wakati TV ya Channel 10 ile ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Mifano ni mingi, na ndiyo maana jukumu letu sisi ndani ya chama na kila mmoja wetu ni kuhakikisha sasa mapato yanayopatikana katika chama yanalindwa kikamilifu, ili tuwe na mfuko mkubwa zaidi, tuwe na miradi mikubwa zaidi, ili chama hiki kiweze kujiendesha chenyewe. Kwa njia hiyo, ndugu zangu, tutakuwa tumejenga chama kilicho imara, chama kisichokuwa cha maombaji ombaji, chama kinachoweza kujitegemea kulingana na misingi halisi ya waasisi wa chama hiki, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume walivyoanzisha vyama hiki. Na ndiyo maana leo nimefurahi kuona nimekutana na ninyi, nimekutana na chama, nimekutana na viongozi. Na kwa kweli nilivyoona nyuso zenu, sura zenu na maisha yenu yamenipa moyo sana, na Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, natambua kwamba wengi wenu mnayafahamu vyema majukumu yenu na mmekuwa mkiyatekeleza kwa ufanisi mkubwa. Hata hivyo, ningependa nitumie fursa hii kusisitiza masuala machache. Kwanza, hamna budi kutambua kuwa majukumu yenu ni ya aina mbili: kusimamia shughuli zote za chama kwenye maeneo yenu ya uongozi, lakini pia kufuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali kwenye mikoa na wilaya mnayoisimamia. Ninyi ndiyo mabosi. Sisi tulipita kuomba kura, lakini tulipokuwa tukiomba kura tulipita tukiwa tunanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mkituchagua tutakwenda kutekeleza haya. Tulipochaguliwa wakatuamini watu wa vyama vyote. Wafuatiliaji wa utekelezaji huu ni ninyi. Ukiwa na mradi katika kata yako, katika wilaya yako, usiuangalie tu, lazima uhoji kila kitu, wala pasitokee kiongozi yoyote ndani ya serikali atakayesema chama kinanifatafata. Lazima chama kikufuatefate. Kama hutaki kufuatwafuatwa na chama, ondoka upishe tuweke watu wengine. Chama ndio waajiri, chama ndio wanataka kuangalia ilani ya uchaguzi yao inatekelezwaje. Watendaji wa serikali, na hili nataka kutoa wito, na Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, wasisitizeni viongozi wa serikali walioko na madaraka, chama lazima kitawafata. Chama lazima kiangalie matokeo halisi ya miradi inayotekelezwa kule. Na mimi nawapongeza sana Kamati za siasa mbalimbali za wilaya, za mikoa na viongozi mbalimbali wamekuwa wakifuatilia hiyo miradi. Endeleeni kwa nguvu zote. Mimi mwenyekiti wenu niko pamoja na ninyi, kafanyeni kazi kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. CCM oye! CCM oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.